Man yajib alayhi da'watu ila Allah, nani ana wajibu kulingania dini? Nani? Aljawab kulluna, lakin ad-da'wa tanqasimu ila qismaini, ad-da'watu ihtirafia wa adiya. Imegeuka sehemu mbili, katika professional way na katika hali ya kawaida, kitaalamu na katika hali ya kawaida, katika ihtirafia na adia. Ihtirafia lilulama walfuqaha والدعاة المتخصصون في هذا المجال, ni kwa maulama na watu wenye fiqhi na watu wasoma tauhidi na watu waliosoma katika vyuo mbalimbali, au wamesoma katika mashaikh mbalimbali, au wamesoma katika vyuo pamoja na mashaikh, au mutakhassisun fi majali din, katika dini. Watu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yusuf aya 108, kul hadhi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, mwambie Muhammad, hii ndio njia ambayo nalingania watu, ala basirati, ala ilm na yaqin, ana basira, kwa elimu na kwa yaqini kwamba unachokijua unachokieleza kinafahamika, kina ushahidi wa aya wa hadithi au aqwali za maulama, ala yaqin. Kwa hiyo hii ni katika watu professional, inatakiwa katika sehemu mbalimbali, na inatakiwa katika, kama si katika familia, katika mtaa, katika mji, katika nchi, kuwa watu wamesoma dini na wanaongoza wengine katika majali tofauti, katika tafsir ya Quran, katika hadith, katika tauhid, katika majali mbali, lugha arabia na kila kitu, wametakhasas, wanawafundisha wengine. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Waltakun minkum umma, wakati yenu kuna umma, kati yenu baadhi yenu ila kuna umma wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Watu waliosoma, watu wanajifahamu, watu wanaongea wakati wana ilmu nayo, na sio kila muhadhir alim,